Msitake kuniambia ndo mnafika ofisini sasa hivi. Are you serious? Mko serious kabisa na mnachokifanya, si ndio?
Bosi, lakini tunakapokaa mbali na foleni barabarani.
Eti foleni. Hiyo inaingia akilini? Nawauliza, hiyo inaingia akilini? Matope yuko wapi?
Bosi, hata Matope pia amechelewa kufika kazini, ni kwa sababu tunapotoka ni mbali na kazi.
Oh shit. Hivi kweli mko serious na kazi nyie? Mko serious na kazi kabisa na mnahakikisha mnachokifanya kiko sawa, si ndio? Sasa ninasema hivi, mnawapa dakika 5 tu.
Samehe bosi.
Kazi yangu ya jana iishe haraka, nahitaji ofisini kwangu.
Pole wife.
Yeah.
Yaani ina maana hili tatizo bado linaendelea tu.
Yaani hii haijaanza leo wala jana. Yaani na wanajua fika kwamba nawategemea hii kampuni inawategemea wao, lakini yaani wanafanya vitu vya ajabu kweli.
Unajua nilikuwa nipo pale na nawaangalia hapa jinsi mnavyogombana, nasikitika kwa kweli. Ila sasa sio shida kwa sababu nimerudi ili mimi nitalishughulikia. Nimekufuata ili twende lunch.
Asante.
Ndio mzee.
Niambie bwana Zito.
Safi.
Nimemzungusha shemeji yangu sehemu zote kule mwishoni hapa kwenye kibanda cha kupumzikia.
Ndio.
Nyumba ameipenda sana.
Sawa. Sasa hautopigizana kelele wala kugombana tena na wafanyakazi wako.
Hapo kweli mume wangu umeniweza.
Na mimi nilivyoona kwanza mzigo umetema kule kwenye akaunti, nikasema hapa safi.
Ndio.
Sasa nimekuja kumalizia hapa, najua mmehitimisha. Basi jambo zuri. Mimi nashukuru sana.
Bana, shukrani.
Asante sana.
Unajua mimi nakuamini sana wewe.
Ndio.
Sana.
Basi mimi nashukuru na shemeji bwana. Asante sana.
Haya shemeji, karibu.
Nashukuru. Asante sana. Maana mjengo sasa hivi wa kwako tena sio wangu.
Kweli.
Ndugu zangu, labda nyinyi mnajua kuna kitu gani ambacho kinaendelea
Bwana Matope, yaani hizi nakupa za ndani. Yaani bosi katuita hapa sisi, amkuja kutukabidhi nyumba. Unasema nini?
mjengo huu?
Sasa wewe unaona kama unafanana na sisi?
Ah, wewe hapana. Bosi. Karibu.
Habari zenu?
Salama.
Nimewachelewesha sana.
Hamna shida.
Hapana.
Nimewaita hapa Kwa ajili ya makabidhiano ya nyumba. Nyumba kama mnavyoiona hii hapo. Sitaki tena kupigizana kelele na nyinyi. Sijui mmenipata?
Yani bi maana bosi kwamba hii nyumba yote ni sisi ni ya kwetu.
Ya, hiyo ni nyumba yenu. Hii ni kwa sababu ya shukrani zangu kwenu, kwa sababu mnafanya kazi kwa juhudi sana.
Bosi.
Vile.
Kwa mjumba wote unamaanisha kwamba tunaishi sisi Matope, Ndosa, Kichwe.
Yes.
No.
Tuseme tu kwamba tunashukuru na maamuzi hayo ni mazuri na watoto kuangusha bosi. Au unasemaje?
Labda nifanye jambo moja la busara. Unajua kwa fursa kama hii huwezi kuipata sehemu kokote. Boss, labda nichukue baraka zako mwenyewe.
Usijali.
Eh?
Sawa.
Nyingine, zingatieni usafi. Mnaona nyumba ni ya gharama hii.
Bosi, kuhusu swala la usafi hilo naomba uniachie mimi. Yaani kila atakapokuja utakuta nyumba iko safi kabisa, haina shida yoyote. Hilo niachie mimi.
Okay. Nafurahi kusikia hiyo.
Sawa, mimi nafikiri hilo usijali, usiondoe shaka.
Wewe
Utakuja tutulie. Sawa.
bosi, wapi hapa sio hapa nyumbani unajua bwana.
Kwani hapa kwa matope, matope. Huku umeleta gesi, umeleta ba.
Sikia, hapa tunaendelea na vibe kama kawaida.
Tulia. Mimi sijalewa, mimi ndo
Vibe hapa muende nalo
wewe DJ Matope wewe.
hilo hapo sasa, hilo hapo sasa.
Naelewa.
Sawa?
Lazima eh?
Hamna tena, mkimaliza mimi mnaibisha mimi hapa.
Sasa Matope wewe hujajua.
Kuja hapa.
Lazima ujue kata uno. Unakata uno.
Twende hapo.
Lengua, lengua, lengua.
Twende hapo. Hapo.
Wewe unajua kata uno.
Hapo.
Wewe nakwambia nini yule?
Ya kuonyesha.
Twende na wewe.
Ah ah.
Ewa.
Wewe.
Ewa.
Eh.
Kawaida leo.
Huyu hajui kukata mauno. Mimi sinakwambia.
Ewa.
Wewe ila sasa mguu mmoja juu, sasa mguu mmoja juu. Sasa mguu mmoja juu. Lazima urudishe.
Nitakuonyesha kitu. Subiri kuonyesha kitu. Huyu ndio sana ndio kangu.
Wajua nini mdogo wangu?
Kuonyeshe kitu. Ngoja kuonyeshe. Sikilize wewe ngoja.
Afanya unachotaka. Mimi silali mwenzio. Pombe ziko hapa, mauno na kata na hamna nachokifanya.
Ngoja kuonyeshe. Ngoja kuonyeshe. Oya, hapo ni zamani mimi niko nyumbani kwanza kitambo.
Eh bwana, ya zote tupe mistari.
Ngoja kwanza nikwambie sasa.
Weka.
Wewe tulia. Sikilize mimi ndio. Sikilize mimi. Ngoja. Ngoja kuonyesha jambo kama mimi zamani nilikuwa mnyama.
Weka unyama.
Mnyama ngoja.
Tulia.
Ngoja uone kama zamani mimi nilikuwa mnyama, nilikuwa mnyama.
We kitu wewe.
Ngoja.
Eh bwana eh.
Nataka kuonyesha nilikuwa mnyama.
Wewe
Mnyama mtulaji.
utakuja kujichanganya. Mimi unanitafuta mtoto.
Oa, oa ndo wangu yote, oa.
Eh bwana.
Oa, ngoja kuonyesha zamani nilikuwa mtu mbaji.
We.
Nataka kuonyesha nataka nicheze.
Ah, weka.
Hapa nataka nicheze kama kale.
Wewe unakata unakuwa
Nisikilize wewe, oa wewe sikilize kwanza wewe.
kuna
Wewe ushaelewa mimi nataka nicheze kama kale.
mimi sijaelewa.
Ngoja.
Sijaelewa. Sijaelewa. Mbona sijaelewa? Sijaelewa. Eh bwana. Eh? Bwana, si mapeke hapa ndo dunia imebadilika. Eh bwana, sema nini? Hapo mnatafuta ubaya. Eh bwana, sasa mbona mnaenda wawili wawili, mimi mnaniacha mwenyewe. Sema sasa huko hayo masauti yanakuwa yananiasiri, nimebaki mwenyewe. We Matope. Sasa wewe unazimia dadako anaenda kule na mishikaji kule. Una akili? Wewe pombe uziwezi. Mimi sina kwambia, mimi nakuchana. We hapo punguzeni sauti huko. Mimi niko mwenyewe hapa, msinitafute nikatafuta mpenzi sabuni. Natafuta hata pa kupumzika hapa. Eh bwana. Ah. Nyumba yenyewe ishakuwa majanga. Watu hivyo.
Sasa uko wapi? Hebu mwambie Kichuya tukutane hapo kwenye hapo chini kwenye garden. Wewe mwambie. Nisikilize, kwa mimi nipo juu huku, nipo juu huku. Okay, sawa, naomba tukutane. Mwambie Kichuya tukutane hapo. Sawa. Ndosa, Kichuya, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaeleze.
Matope, unajua wewe ni blaza. Alafu mbona unakuwa kama una wasiwasi? Kama kuna tatizo lolote limekukuta, tuambie ili tuje sisi ndugu zako tunasaidiana vipi kulitatua.
Mimi niwaombe tu kitu kimoja, kwamba haya ambayo na nitataka kuwaeleza, naomba mniamini. Na alafu unipe ushirikiano katika hili.
Hebu nisikilize kichwa changu kwambie kitu. Huyu jamaa huyu ukimwona anafunga funga mambo, hataki kuweka mambo wazi, basi ujue kuna demo anataka kumsogeza humu ndani. Sina kwambia.
Tunakupaje ushirikiano wakati usemi kuna kitu gani?
Okay, sawa. Mimi nawaambia ni hivi. Mimi nimeota njozi. Kuna ndoto nimeiota. Msicheke, msicheke jamani. Unajua serious kwamba mimi nikiwa naotaga, yani huwa njozi zangu zinakuwa ni kweli. Alafu sasa ukizingatia njozi hii nimeiota, yani kweupe. Sio usiku, yani kweupe kabisa, kweupe kabisa, kumekucha kabisa. Huwezi amini nimekaa kama nilivyokaa hapa. Yani kitendo cha kujiegesha tu kwenye kiti ikanijia hiyo njozi. Sasa tokea niko mdogo, yani nikiota basi njozi inakuwa kweli. Nikiota nakimbizwa na mbwa, nikitoka nikienda mtaani kweli nakimbizwa na mbwa. Naomba mnielewe ndugu zangu. Labda niende katika point ili mnitambue vizuri. Njozi niliyoiota
Matope, funguka.
ilikuwa hivi. Ya, ndo naelezea. Ilikuwa hivi.
Yaani labda
Sisi hapa wote tuko klabu. Yaani tumefanya maisha yetu klabu, tumefanya starehe zetu. Mwisho wa siku tunarudi nyumbani tumelewa. Lakini sasa tukiwa tumelewa, huwezi amini, mimi nimeshika kichupa ambacho kina pombe mimi. Na kile kichupa tunakitembeza, yani sisi wote tunakitumia hicho kichupa. Huwezi amini kwamba mimi nikwambie kweli Ndosa. Ndosa unakatika sana viuno.
mimi
Katika njozi yangu, na nakwambia njozi ninayoota mimi, nikiota njozi huwa inakuwa ni kweli. Ndosa unakatika viuno.
wewe una masiara bwana.
Kweli. Kichuya, sijawahi kushuhudia wewe ukiwa unacheza. Lakini ndani ya njozi yangu mimi nimekuona wewe unacheza. Njozi yangu mimi nikiota huwa ni kweli. Naomba muelewe hivyo. Unacheza Kichuya, afu mbaya zaidi. Katika hiyo njozi Kichuya, wewe umechukua ile chupa ambayo sisi natembeza kila mmoja anakunywa, kaikojolea mikojo yake,
Bwana.
kisha akanywa
Aha.
tena kwa mbwembwe. Sasa yote tisa, wakati unakunywa ile mikojo yako, naomba mnisikilize, wakati unakunywa mikojo yako Dada yangu mimi anatokea. Katika njozi anatokea. Sasa hapa ndo kwenye pointi, naomba tafadhali. Ninajua fika hii njozi ni kweli, sister wangu atakuja. Lakini nataka nidhibiti kitu kimoja. Endapo dada atakapokuja, hakuna mtu kwenda klabu. Hakuna mtu kwenda klabu. Na alafu kingine, nina mpango. Mimi sister wangu akija huyo, anajua siku zote kwamba mimi ni doni huko town.
Hebu subiri kwanza Matope. Matope. Naona umeamua kuvunjiana heshima, si ndio?
Ni njozi.
Hivi inawezekana vipi? Hii swali inawezekana vipi? Kwa sababu hata kama angekuwa mwandazimu kiasi gani, asingeweza kuchukua hicho kichupa cha bia na akakojolea simu mkojo wake humo akanywa. Haliwezekani swala kama hilo. Na kama umetuita hapa kwenye kikao chao siku tuweza njozi zako, huu upuuzi wako, kaa endelea kuongea na huyu ndugu yako ndio sio mimi.
Kichuya, tulia.
Ah, hapana.
Naomba unisikilize.
Umenikosea sana. Ndosa, endelea kuongea na brother.
Vipi?
Lakini nikwambie kitu Matope. Hapo mwanzo nilikuelewa tofauti mno. Lakini sasa hivi sasa ndo ninapata maana halisi. Wewe pombe hazikufai ndugu yangu. Basi nakwambia, yani huo ukweli nakwambia wewe pombe hazikufai hata kidogo.
Kwa mimi nakunywa. Ndosa.
Sio kama unakunywa. Sasa wewe ndoto gani eti unaota ndoto mchana kwa umelala afu eti unatuita hapo unatuhadisia ndoto gani mama?
Sasa shida ni Ndosa, nisikilize bwana. Mimi ninachokiomba, mimi najua wewe unaweza ukanielewa. Achana na yule. Sawa? Yule unaweza na vile vile yule unamudu. Sawa? Mimi naomba unielewe kitu kimoja. Hii ni kwa muda tu. Endapo sister yangu akija hapa, naomba tuwekeane heshima. Sawa?
Kivipi?
Mimi ninachohitaji, mimi ndio niwe bosi katika hii nyumba. Sawa? Na huu mjengo uwe wa kwangu. Sawa? Huu ni mpango, plan, game tunacheza watu watatu. Kwa hiyo wewe utakuwa mlinzi wa getini. Sawa? Alafu huyu atakuwa ni mpishi. Naomba sana tusaidiane katika hilo. Alafu kuhusu kazini, issue ya kazini niachieni mimi. Mimi nitajua nitacheza vipi na bosi.
Umemsikia lakini?
Hivi Matope, na leo umeamua kuamka na mimi, si ndio? Hivi brother, wewe una akili kweli sasa tumboni? Yaani umenikwaza bado unaendelea. Alafu naomba unisikilize. Mimi sijakuja hapa mjini kuja kuwa mtumwa. Tuheshimiane Matope.
Kichuya. Hebu Kichuya tulia basi. Alafu nisikilizeni. Unajua sisi tunaishi kama ndugu humu ndani.
Kabisa.
Tatizo la Matope ni tatizo letu sisi. Matope ndugu yetu, wewe pia ndugu yetu. Ndivyo ilivyo. Matope akipata shida, wa kwanza kumkimbilia ni sisi au kuwakimbilia ni sisi. Umeona? Kwa hiyo wewe utakuja unaweza ukapata shida, mimi naweza nikapata shida na hakuna mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yenu. Sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia Kichuya, huyu mwenzetu ana shida. Haina haja ya kumtenga. Tumsaidie. Huwezi jua leo kwa Matope, kesho kwako. Ndivyo maisha yalivyo.
Kwa hiyo Ndosa, umeamua kushirikiana na Matope, si ndio?
Hapana. Ila kwa hichi kipindi kifupi cha mpito tumsaidie ndugu yetu.
Hili swala Ndosa linawezekana vipi? Au unashikilia?
Na kingine mimi kwa nini nimemwambia huyu mpishi? Kwa sababu huyu kwanza ana vyeti vya mpishi.
Ana ndio.
Sawa? Mimi naomba iwe hivyo.
Kwa hiyo umelizia.
Wakichuya, acha basi. Mimi pale getini utanikuta muda wote nimekaa nimetulia.
Sawa, simeamua, sawa.
Wewe rudi pale kwenye kukatakata vitunguu ndugu yangu.
Shukrani sana.
Kwani si ya muda tu yanapita mzee wangu.
Fresh. Mimi nashukuru sana. Najua nimechelewa kidogo lakini sio mbaya. Jamani, Mimi ndo naenda sasa hivi, muda wangu umefikia. Naomba kama tulivyokubaliana. Sawa?
Ah, kwa hilo usijali ndugu yangu, usijali.
Sasa sawa.
Usijali.
Wacha mimi
Sema kaka Matope, sema nini? Siku nyingine hata wewe unaangaliaga ndoto zako zingine unazoota kaka.
Kichuya hapo.
Wewe umeshinda kuota tu kwa mwanamama tumeenda kuangalia wagonjwa kaka.
Sema nini? Hapa kama ilivyo ada. Mkubwa wa pingu. Afu pia mkubwa wa kosei. Si ndio maana yake? Kwa hapa tunagawana vitengo. Umeona eh? Jikoni, getini.
Getini.
Umeona? Sasa nitakuwa niondoke na ile miondoko ile yenyewe. Niondoke kilinzi. Pa, ila tulia kwanza. Mama ntilie.
Wewe nini unasemaje mlinzi?
Uwahi kuniletea chakula.
Oya, usifungue geti bila ruksa yangu. Sawa?
Una maajabu. Shabash.
Nagonga geti mara ngapi? Nagonga geti mara ngapi? Kazi yako unajua?
Sema.
Ah, unajua kazi yako ni nini? Geti inagongwa mara moja. Wewe mlinzi, kazi yako ni nini? Kupokea mshahara. Kupokea mshahara.
Hapana bwana.
Kichuya yuko wapi? Kichuya! Kichuya! Kichuya!
Naam.
Ah, unaona ujinga? Wewe unaitwa mara moja. Naita mara ngapi? Ulikuwa unafanya nini? Aspendi mambo hayo bwana, sipendi. Okay sawa. Nimekuja huyu ni dada yangu. Huyu ni nani?
Dada yako.
Huyu ni nani?
Dada yako.
Huyu nikisema dada yangu na wewe ni nani?
Dada yangu.
Dada yako huyu ni nani?
Dadangu.
Dada yenu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kutokana na mizunguko yangu kuwa mingi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo huyu atakaa hapa. Alafu sitaki ujinga. Sitaki ujinga. Umenielewa vizuri? Sitaki unafanya nini? Unafanya nini? Sogea hapa. Sogea hapa bwana. Unafanya nini? Niko naye ndani. Endelea na kazi bwana. Twende. Mambo gani?
Bosi. Bosi.
Nini shida?
Samahani kidogo.
Sema umewezea ila una kera.
Mambo gani mnaniita alafu hamna cha kuongea cha maana? Mimi nimemweka mgeni ndani kule. Vipi bwana? I say. Ala.
Hmm?
Kama kawaida mzigo ushaingia kutosha, au sio? Brother, karibu nazi, nyanya.
Sasa oh, nyanya mwanangu, nyanya kachumbari.
Oh, dagaa, karibu sana.
Oh, nyanya kachumbari mwanangu.
Karibu, karibu, karibu brother. Karibu sana.
Nyanya mwanangu, ya kachumbari mwanangu.
Karibu.
Unaona ilivyo kubwa kama ndonga mwanangu.
Ah, wewe karibu sana. Wewe brother naye unasogea mpaka njiani, usirudi sehemu yako kukaa.
Wewe kwanza nimekuja kushangaa.
Dada karibu.
Da.
Karibu nazi hizi hapa nyanya.
Karibu. Safi, karibu.
Hoho, karoti.
Nyanya bei gani?
Fungu shilingi 500 nyanya, hoho shilingi 500, shilingi 500.
Haya, naomba nyanya mafungu mawili na nyanya chungu na limao. Ni nyanya nzuri tafadhali.
Usijali dadangu, usijali.
Nzuri yenyewe kabisa.
Eh? So, oh, unaona zenyewe hizo?
Hazijabondewa.
Za kwenda hizo.
Fanya basi chao.
Dada.
Changanya za kachumbari kidogo.
Eh.
Ah, usijali.
Dada karibu nazi.
Asante na nyanya chungu.
Karibu dada, nakupunguzia bei. Bei sio ile ile, nakupunguzia.
Asante.
Hapa nitakuzia 1200, baadaye 1200 nitakuzia 1000.
Nao. Ah, okay, sawa.
Karibu sana. Karibu. Hii hapa baadaye
Asante.
Asante dada.
1500 nitakuzia 1000 hii hapa. Na ukichukua mbili nitakuzia 1500, nitakupunguzia bei. Au nikuongeze ya tatu. Sola imejaa maji eh?
Basi.
Kwanza imekomaa nazi hizi.
Basi zinatosha hizi mbili.
Eh? Zinatosha.
Eh.
Haya.
Haya, asante.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Haya, kwa lini?
Dada,
Haya, nashukuru.
Bye.
viazi vya chipsi nini?
Asante. Asante sana.
Au uli chipsi?
Mwanangu, unamwona yule binti?
Se. Kiswe.
Uko vizuri ujue?
Hatari. Afu Unaonekana mgeni.
Yule atakuwa mgeni. Yaani kiukweli mimi nimemuelewa.
Umeelewa?
Mzuri lakini kapendeza.
Tayari mwanangu, nywele vizuri. Sasa unaonaje mwanangu? Niangalizie basi hapo.
Nikumalizie wapi tena na wewe ushaanza?
Acha mambo yako mwanangu. Niangalizie basi hapo kidogo. Unaelewa sasa? Naingia hapo toilet kidogo, au sio? Niangalizie basi hapo.
Marhaba ya jirani. Safari yako. Sasa sema wenzio sasa, mjini watembee hivyo. Mjini lazima una miondoko, yani unakitega kwanza. Alafu ukitembea, yani anakuwa anatembea ajulikane huyu vipi? Alafu sasa hichi kinguo sasa ndio kizuri, yani itakuwa unakishika kidogo mpaka hapo.
Nimeona tu.
Umeona? Lazima upendeze. Mjini mtu kudamshi, wenyewe anasema mjini kudamshi bibi, usipojishebedua hapa atakujua nani? Sasa alafu wewe ndugu yake Matope bwana. Unataka kutoka nje ya gate, watu wajue bwana. Mtoto, yani ndugu yake boss Matope ametoka. Lazima wadorishie, watajuaje kama unacho eh? Basi unawapa 1 2 3.
We, wacha. Unanikosha lakini.
Wewe acha masia. Sema ngoja kwanza. Ngoja nikupe. Ewa. Sasa hapo umedamshi. Sasa twende nikakufungulie gate. Lakini unatembea mbele, mimi nakuja kwa nyuma.
Kwa nitangulie mimi.
Tangulia. Ewa, eh? Sasa kwa hivi kidogo. Ewa.
Haya, bye.
Haya.
Unafanya nini sasa? Hivi ndivyo tulivyokubaliana? Hivi hujui kwa huyo ni?
Dada yetu. Sasa ni zamu yangu.
Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyokubaliana Ndosa. Eh?
Yaani labda nikukumbushe tu Matope. Hapa uko kwenye maya yangu mzee. Mimi ni mlinzi. Sasa kabla sijakasirika, changanya hizi mbariga zako ndani.
Mimi ni bosi wako ujue.
We, siwezi kuwa na bosi kama wewe bwana wewe. Yaani hapa yenyewe nafanya kama kukusaidia. Haya, nyuma geuka. Mbele, tembea.
Hivi nikwambie mara ngapi wewe kuhusu anapotoka huyu? Nikwambie anapotoka huyu unatakiwa unipe taarifa. Eh?
Nisamee bosi.
Nikusamee nini? Unafanyaje kazi zako wewe?
Nisamee.
Mambo gani hayo unafanya? Mambo gani? Eh? Vipi ndugu yangu eh? Inakuwaje?
Ah, Kichuya. Niambie.
Safi jamani jamani.
Niambie. Ah, Kichombo unajua kupika hivyo?
Ah?
Maana sio kwa kile chakula kitamu
Kwa umeenjoy mwenyewe?
sana.
Ah?
Unajua sana kupika. Hongera kweli. Nani kakufundisha kupika?
Mimi nimesomea.
Ah, haya hongera, ila nimeenjoy kwa kweli.
Ah?
Hivi kama mtoto anajua kupika na Ndosa?
Ah, subutu. Tena bora hata Matope. Aweza kupika chai kama Mr. Blue, lakini huyo Ndosa kabisa ndio yani kwanza.
Jamani.
Hata sura lake ukiliangalia sima unalilobaki. Ulizi ulizi ndio maana amelitupa kule getini.
Sasa utakuwa unapika kila siku uchoki.
Hata si ndo kazi yangu nilosomea.
Basi siku nitaambia kama Matope anipikie, tu natapika nini?
Usijaribu. Usiombe kukuta.
Atapika mashubada.
Wewe subiri siku mimi nitoke hapa nyumbani siku hizi mbili, afu uone balaa lake.
Haya bwana, sikuchoshe. Sija bosi wako akaja hapa akakufokea. Mimi zangu ndani kuangalia tamthilia. Bye.
Kwa raha zako mwenyewe.
Shida za kwako. Bye.
Lakini Maija, usigeuke bwana. Mboga ndivyo hivyo.
Kichuya, nini?
Jicho, jicho.
Pole, nimekuumiza.
Hebu nipulize, hebu nipulize.
Pole.
Maija!
Naondoka mwenyewe.
Bye. Kakichuya.
Ah, usipende kukaa jikoni. Twende huku nikuoneshe mandhari. Si unaona pale palikuwa pazuri?
Sasa nilikuwa tu namwambia onge lake kapika chakula kitamu na wewe.
Ah, iko siku na mimi nitakupikia.
Unajua kupika wewe. Ndosa. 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 Yaani kaka, mimi kiukweli sijapenda mfanyakazi wako mimi kunichungulia chooni. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa umenileta hapa mimi ndo wananichungulia chooni kaka. Afu wewe kakangu upo. Kwa nini unanichungulia? Huyu ndo sehemu ya kunichungulia chooni wakati mimi naenda kuoga kaka.
Mimi sijapenda kama nikurudishe tu nyumbani. Mimi siwezi kukaa na watu wako.
Mimi nafikiri kila mtu ana akili zake timamu. Niseme kwamba mmenikosea sana.
Ako sio mimi ndio sawa.
Ah. Ni kweli nimekosea, lakini niseme ni shetani.
Shetani, shetani wa nini? This is my house. And that people in my house is mine. So tusiharibiane. This is a game. Kwa nini mumchungulie dada yangu? Mnataka mgundue nini kwake? Nasema hivi, nitawakomesha.
Nini sasa? Yaani wewe ndo tatizo. Mimi nimekaa zangu pale napiga chapo pa mtoto upaja huo. Wa na kula raha za dunia.
Umeona nini sasa?
Nimeona nini kuhusu nini? Wewe ungekaa kimya ningekwambia.
Pole sana mdogo wangu. Naomba unisamehe sana. Unajua sikutegemea kama yatakukuta haya.
Basi kaka usilie.
Nalia kwa uchungu kwa sababu bado nakuhitaji kukaa na wewe mdogo wangu. Mimi siwezi kuangalia kidogo. Ila nakuomba mimi nitakuita tena, sawa?
Kaka usiniache peke yangu muda mrefu. Kaka uje unichukue.
Sawa. Sio tu hayo mdogo wangu.
Bye.
Haya. Lote lote hasna siko haste haste taona.
Usaniki tumekoma, ndugu yetu tunaomba msamaha. Dosta.
Kumbe yuko wazi, babu sana. Matope! Wewe Matope! Matope! Babu sana. Wewe sasa! Fanya wapi? Kichuya! Mimi nifanyeje? Unataka nifanyeje mimi? Nifanyeje? Wewe sasa! Ameacha ikiti hapa anaondoka hata anajulikani kaelekea wapi. Babu sana. Tia sala mimi, tia sala. Uko wapi? Uko wapi? Sasa hivi ndio umefika wapi? Mimi nakuhitaji hapa sasa hivi. Unaniambia umefika, umefika wapi?
Kwa hiyo mimi nawahi kabla ya wewe, na uko karibu tu hapa. Uko karibu ya wapi sasa? Hebu njoo. Fanya haraka bwana. Mbavu. Matope. Hivi hawa wanafahamu kabisa umuhimu wa biashara hawa? Kichuya! Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi?
Mume wangu vipi?
Sio vipi, hujui kinachoendelea hapa. Ulikuwa wapi?
Niko ofisini.
Ulikuwa ofisini. Kwa hiyo wewe kutoka pale kufika hapa na mimi niliotoka huko, nani yuko mbali? Si nilikwambia nikukute hapa?
Sawa, naelewa mume wangu. Basi kuwa chini. Mbona umekasirika sana?
Sio kuwa chini kwa sababu hivi vitu vinauzi. Hebu ita hawa pumbavu hapa.
Kichuya!
Hii biashara ni nini? Pumbavu kabisa.
Ndosa! Matope!
Bosi. Unaona? Unaona? Nimeita muda gani mimi hapa? Sio punguza jazba. Mimi hujui namna gani inanipain. Mwingine huyu pumbavu, mwingine huyu hapa. Kuja hapa. Sogea hapa. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli nyinyi? Mnajua umuhimu wa biashara nyinyi? Mnajua ni hasara kiasi gani mnaingiza? Unaacha lindo unaenda kujificha kwenye maua. Si upumbavu hali ya juu kabisa huo. Utaweza kusimamia biashara kweli wewe? Mke wangu, hebu ongea na hizi takataka zako.
Matope, Kichuya, Ndosa, hivi ndio tulikubaliana? Mkataba wetu ndio unasema hivyo, si ndio? Haya, ni nini mnafanya? Ndio tulikubaliana mfanye hivi?
Okay, sasa naona na wewe unawabembeleza. Sikilizeni bwana. Hivi nyinyi mnataka mtu awafanyie lipi? Hivi mnajua kabisa capitalism inavyokuwa nyinyi? Wewe mnaelewa biashara ni nini? Mtu anaumiza kichwa, anahangaika kwa ajili yenu. Mimi kwa hiyo nitoke huko nije hapa nisimamie biashara, si ndio? Mnafanya utumbo mtupu. Nyumba kubwa kama hii niwapendeje nyinyi? Wewe niwapendeje? Sasa sikilizeni. Kuanzia hivi sasa leo hii kazi basi. Kazi basi, full stop. Aya, toka. Kazi basi, pita hapa. Vitu vitakuja huko nje. Vitu vitakuja huko. Tafadhali sana, tafadhali sana. Wewe unaenda wapi? Wai. Nje. Nje. Nimesema nje. Unataka muione sura yangu ilivyo. Nje. Toka. Panda. Pumbavu sana nyinyi. Toka. Ujinga hapa. Na nisione mnakanyaga tena. How come? How come? Nini?